Akizungumza katika ziara hiyo, Mheshimiwa Kitwanga ameahidi kulivalia njuga swala hilo na kwamba kama jeshi hilo litashindwa kuzuia swala hilo, kuna baadhi yao watakuwa wanashiriki.
Wako ni wajanja, wana mbinu nyingi, lakini hawawezi kutuua kwa sababu unakufa kwa sababu Mungu anakuhitaji. Mungu akikutaka utakufa. Na mimi hili ni jambo ambalo nitalivalia njuga na naomba ushirikiano wenu. Lakini kwa nini ukamataji wa madawa ya kulevya unahusisha task force zaidi na sisi wenye kwenye tulioko kwenye operations tunakaa pembeni? Nataka jibu Ijumaa.
Katika hatua nyingine, waziri huyo amezungumzia kusikitishwa kwake na baadhi ya watu kubambikiziwa kesi.
Sasa tujipange, watu wa operations, hili la kubambika watu kesi hili tunaweza kuliondoa hata kesho, hata leo. Ni kuwa na discipline tu. Tukiwa na discipline, na najua nyie mna utaratibu mzuri, askari bwana, mna utaratibu mzuri. Sasa inakuwaje unambambika mtu kesi ili akuletee pesa? Hiyo ni yani chanzo cha kubambikiana kesi ni rushwa. Hili tuliangalie sote kwa pamoja, tutaliongea kwa undani Ijumaa.
Kwa upande wake, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limeeleza tatizo la makazi duni ya askari na idadi kubwa ya askari kuishi uraiani kwa kukosa makazi makambini.
Wanateka mabenki au wanaenda kuiba benki ili wajiimarishe. Kwa hiyo tunaimarisha sana ulinzi katika mabenki. Tunaimarisha ulinzi sana katika vyombo vyote vya fedha. Tunao upungufu wa rasilimali watu ambao ili kuweza kumudu majukumu vizuri, kama nilivyokueleza ile ratio ni kwamba ya kimataifa ni 350, sisi tunafanya 350 na zaidi. Yaani askari mmoja analinda zaidi ya askari 700 na kitu ambayo ni mara mbili. Lakini nitaka tu nikuhakikishie kwamba pamoja na uchache huo au upungufu huo, askari wetu wana morali ya kutosha, wanafanya kazi kwa mawasiliano mazuri sana kati ya viongozi wao na askari wenyewe wa rank mbalimbali. Tunakaa nao katika vikao, tunabadilishana mawazo na hata wao wanatupa mbinu mbalimbali za utendaji kazi. Kwa hiyo tunaishi katika namna ambayo kuna mahusiano, hakuna namna ambayo tunakuwa ni makundi mawili au matatu.
Kuna changamoto nyingi, lakini hizi ni baadhi tu. Kama umeona uchache, kwanza kuna tatizo kubwa, uchache wa nyumba za askari. Kama umeambiwa askari, yani ni karibia nusu ya askari wanaishi uraiani.